Sifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kwanza ya maandalizi ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 75 ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Katoliki la Mahenge. Mtazamaji wa TBC1 na mpenzi wa kipindi cha Kutoka Kanisani, misa inafanyika katika parokia ya Yesu Mchungaji Mwema Itete, wilaya ya Malinyi, ambako ndiko iliko nyumba mama ya shirika la masista wa upendo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Leonia Odilo Bishoge.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, ni siku kabla ya maadhimisho rasmi ya tukio muhimu la kuadhimisha jubilei yetu au kuzindua mwaka wa jubilei ya miaka 75 ya uwepo wetu katika jimbo la Mahenge. Tunapenda siku hii ya kwanza kabla ya maadhimisho rasmi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombe baraka zake akatakatifuze yote aliyotujalia kwa muda wote wa uwepo wetu katika jimbo hili la Mahenge na majimbo mengine hapa Tanzania. Tunamshukuru Mungu sisi kama masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko kwa kutujalia baraka nyingi sana. Kwa maombezi ya mwombezi wetu Mtakatifu Yosefu, baba yetu Mtakatifu Fransisko, akatufanikishie shughuli zetu zote, wakaandamane nasi mwaka wote wa maandalizi rasmi, na hatimaye tufike kilele tukiwa wapya kiroho na kimwili. Hata katika masomo tutakayosikia siku ya leo yatatudokezea namna gani tuenende katika kipindi hiki rasmi cha maandalizi baada ya uzinduzi wa mwaka wa jubilei. Lakini Ayubu anatuambia Mungu ndiye kila kitu. Tumweke Mungu mbele ya kila kitu na hivi tutafanikiwa. Hatuwezi kushindana naye, hatuwezi kumhoji Mungu lolote, yafaa tu wanyenyekevu tuwapokee mapenzi yake. Mtume Paulo kwa Waefeso atatupa pia changamoto zitakazotusaidia vizuri. Lakini Yesu mwenyewe anatuambia kuna wafuasi wa aina mbalimbali, anaowaita mwenyewe, wanaombwa waitwe, wanaombwa waitwe na wanatoa masharti, na wanaombwa waitwe bila masharti. Tutajiuliza sisi kwa miaka 75 tumekuwa wafuasi wa namna gani? Pamoja na nia zetu za kuomba baraka katika maeneo yetu yote, kila mmoja aweke kusudio moyoni mwake. Tunataka tutoke kimasomaso tukiwa wapya kama wanajubilei hii ya miaka 75 kwa ngazi ya shirika zima. Basi ili tuweze kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu, tuanze tukizijuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Mwenyezi, na Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie. Kwa kuwa ni wewe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina, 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 amina.
Tuombe. Ee Mungu muumba wa vitu vyote, wewe ulimwamuru mwanadamu avumilie taabu ya kazi. Tunaomba kazi tunayoanza ituletee manufaa ya hapa duniani, na kwa wema wako isaidie kueneza ufalme wa Kristo.
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, kweli najua kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Kama akipenda kushindana naye, hawezi kumjibu neno moja katika elfu. Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake, naye akafanikiwa? Aiondoaye milima, nayo haina habari, akiipindua katika hasira zake. Aitikisaye dunia itoke mahali pake, na nguvu zake hutetema. Aliamurue jua, nalo halichomozi, nazo nyota huzipiga muhuri. Ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Yeye afanyaye hizo nyota za bubu na Orioni na hicho Kirimia na makundi ya nyota ya kusini, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Tazama, yuenenda karibu nami nisimuone, tena yuapita kwenda mbele nisimtambue. Tazama, yuakamata, ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza, wafanya nini? Je, siulizi mimi nitamjibuje? Na kuyachagua maneno yangu kuhojiana naye, ambaye nijapokuwa mimi ni mwenye haki nisingemjibu. Ningemsihi mtesi wangu, kama ningemwita naye akaniitikia. Hata hivyo nisingeamini kuwa amesikiliza sauti yangu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: maombi yangu yafike mbele zako, e Bwana.
Maombi yangu yafike mbele zako, ee Bwana.
Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu. Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi?
Maombi yangu yafike mbele zako, ee Bwana.
Fadhili zako zitasimulia kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu? Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya wasahaurifu? Maombi yangu yafike mbele zako, e Bwana.
Maombi yangu yafike mbele zako, ee Bwana.
Lakini mimi nimekulilia wewe, Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwasilia. Bwana, kwa nini kuitupia nafsi yangu na kunificha uso wako? Maombi yangu yafike mbele zako, e Bwana.
Maombi yangu yafike mbele zako, ee Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye alimtia muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu Sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Neno la Bwana. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliotiwa katika mwili mmoja. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja akamwambia, "Nitakufuata kokote utakakokwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu." Yesu akamwambia, "Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu." Neno la Bwana.
Leo ni siku ya shukrani kwa Mungu na ni siku rasmi ya maandalizi ya uzinduzi wa jubilei yetu ya almasi, miaka 75 ya uwepo wa masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko katika jimbo la Mahenge. Ni siku ya kumwomba pia Mwenyezi Mungu akabariki maeneo yetu yote na pia abariki alama zetu za jubilei. Ni siku ambayo pia leo jioni tutakumbuka kwa namna ya pekee kuondoka kwa baba yetu Mtakatifu Fransisko katika ulimwengu huu kwa mapendo makubwa, akiagana na ndugu zake na kuzaliwa upya mbinguni. Katika masomo ya leo tumemsikia Mtume Paulo akiwaandikia wana wa Efeso, tena maneno mazuri sana, maneno ambayo napenda niyatumie kama utangulizi kwa mwaka wetu wa jubilei tutakaotangaza hapo kesho. Sisi tunapoanza mwaka wa jubilei, niombe sana tuyashike na kuyazingatia, kwa sababu yatatufaa sana kutembea pamoja na Yesu, kutembea sisi kwa sisi, bega kwa bega, katika mshikamano aliotuagiza Paulo. Paulo anatuambia nini? Anatuambia msimhuzunishe Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Ni maneno mazito. Tunajua wazi kwamba baada ya Yesu kupaa mbinguni, alituahidia atamleta msaidizi, mfariji, Atakayetukumbusha na atakayetufundisha, na huyu atakaa nasi siku zote. Huyu yupo kati yetu sasa, ndiye tunayemuomba akatembee nasi katika jubilei, kwani tukapozindua na kama tulivyoanza jana kutakasa mioyo yetu, ni matumaini yetu tatembea katika nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo anatuambia tusimhuzunishe tena katika mwaka huo ambao ni wa jubilei. Tuondokane na uchungu, ghadhabu, hasira, kelele, matukano na ubaya wote, na ubaya wote. Tuwe watu wapya, kwa sababu haya yote hayatoki kwa Roho Mtakatifu, bali yanatoka kwa yule mwovu. Tubandukane nao. Mwaka wa jubilei uwe ni mwaka wa mageuzi, uwe ni mwaka wa mapinduzi makubwa, metanoia kimwili na kiroho. Sisi sote kama wanashirika na wale tunaowahudumia tuweze kumlaki na kumshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea kwa muda wa miaka hiyo 75. Pia anatushauri tufanye nini basi? Kwa sababu ukiondoa moja lazima uwe na lingine. Usipokuwa na mbadala, hakika hutaweza kuachana lililopita. Kwa anatuambia tuwe wafadhili sisi kwa sisi. Wafadhili wetu walitoka Ulaya. Waanzilishi wetu Masista wa Baldek walianza kutoka kule. Baba yetu Edgar Maranta hakuwa mzalendo mzaliwa wa Tanzania, alikuja na tuliwatazama kama wafadhili. Muda huo umekwisha. Tuwe wafadhili kati yetu, kila mmoja mfadhili mwenzake kwa mambo yale muhimu, kuanzia kiakili, kuanzia kimwili, kuanzia kiroho, kuanzia kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatamani tufadhiliane, tuweze kuwa na nguvu, tuweze kufanana, tukimtangaza Kristo kwa maisha yetu. Anasema tuwe watu wenye kuhurumiana, lakini tuwe watu wa kusameheana. Jubilei maana yake msamaha, kufuta yaliyopita na kuanza mambo mapya. Kila mmoja tunapoingia kwenye jubilei kesho, hakikisha huingii na moyo mzito, utakosa manono ya jubilei. Utakosa manono ya jubilei ya kufaa. Sasa utupilie mbali hayo Paulo anayetuambia, hasira, chuki, magomvi yote tuyaache, yawe ya jana, tuwe wapya, tuwe watu wa msamaha kama Kristo alivyotusamehe sisi. Kama hutaki Kristo akusamehe, sawa, usisamehe mtu yote wewe kama una neno na mtu. Lakini kama unataka Kristo akuhesabie tena haki kama mwana wa Mungu, huna budi kuyaacha yote nyuma na kuanza upya, na kuanza upya. Kwa maneno mengine, jubilei itufanye wapya, wana Francisco wapya. Kwa maombezi ya Baba yetu Mtakatifu Francisco, sote tujitahidi kumwishi Kristo aliye hai popote. Kristo aliye hai, Kristo sio mfu. Kwani tukipendana sisi kwa sisi, tukilipenda shirika letu kama wabibi zetu walivyolipenda likadumu miaka 75, tukipendana kwa moyo wa dhati na tukimpa Mungu daima shukrani kwa makuu anayetutendea, kwa makuu aliyotutendea, kwa makuu atakayotutendea tena miaka 75 ijayo. Wengine wetu watakuwepo miaka 75 ijayo tukiwa na miaka 150, lakini wengi wetu tutakuwa tumeondoka. Wachache watakuwepo, watatutumia salamu tukiwa mbinguni, si motoni, tukiwa mbinguni. Wamama mlitusaidia baada ya kutuweka vizuri, baada ya miaka 75 tumeanza mingine 75, sisi tunashuhudia maisha bado yanaendelea. Watawa wa upendo wa Mtakatifu Francisco wanatesa, si Mahenge tu, si Ifakara tu, si majimbo yale machache, Tanzania nzima. Tanzania mzima tuonekane tukimeremeta, tukimtangaza Kristo. Hapa ndipo mwinjili Luka anatuonyesha tofauti ya ufuasi wetu. Anatutajia makundi matatu.
Ambaye yote alikuwa na lengo kweli kumfuata Kristo. Kundi la kwanza ni wale wanaofika kuomba, lakini Yesu anasoma mioyoni mwao, anaona mashaka, anawaambia angalieni sana, mbweha wana matundu ya kujificha na mapango, ndege wana viota, lakini mimi mnayetaka kunifuata sina mahali pa kulaza kichwa changu. Ana maana gani kusema hivyo? Maisha hayatakuwa rahisi tu. Usije utawani ukifikiri maisha yatakuwa rahisi tu, kula mkate na siagi kila siku. Hapana, lazima tubebe msalaba pamoja na Kristo, tukaitakatifuze malimwengu. Lazima. Kwa hiyo anawaambia msije kafikiri kwamba mnakuja kwenye maisha ambayo ni raha mustarehe tu. Lazima kutoka jasho, lazima kutoka jasho, kwa sababu hata baba yetu Mtakatifu Francisco anasema hamuhitaji ndugu mvivu. Ndugu mvivu alimbatiza jina zuri na lenye heshima, alimuita ni ndugu Inzi. Hatuhitaji inzi katika shirika letu. Inzi mnamjua ni mdudu wa namna gani? Anakula chakula kizuri sana, kitamu sana. Ukiwa inzi utakula chakula hicho, uchape kazi ili miaka 75 ijayo tuone shirika linaendelea mbele, si kurudi nyuma. Kinyume chake ukiwa inzi, hata viatu utakosa miguuni, mbali na chakula nachokula inzi. Kundi la pili, Yesu anawatazama waliokuwa na ari, kina mama zetu waliovumilia magumu katika maisha, akawaambia njoni mnifuate, njoni mnifuate. Kundi hili nampokea Kristo, linakwenda, hawayumbi yumbi, wanamfuata Kristo kwa sababu ameona ndani mwao kuna nia njema, ameona ndani mwao kuna malengo ya mbele, ndio maana tukabaki mpaka sasa. Lakini kundi la tatu wanaomba wenyewe, lakini wanatoa udhuru, ngoja kwanza nikamzike baba yangu ndio nije. Katika kuwa mfuasi wa Kristo hakuna kutazama nyuma. Yote yale yatafanyika na wengine. Ndio maana Kristo kakuita wewe, ndio maana Kristo kakuchagua wewe kwa kazi yake tu. Kwa hiyo basi tujitoe, tupate mfano hii mizuri ya waliodumisha shirika miaka 75. Hasa sisi vijana tufanye pia sehemu yetu, kwani wengi watakaobaki miaka 75 ijayo ni vijana, si ndio? Huwezi kutegemea mzee akabaki miaka 75 ijayo, itakuwa muujiza. Inawezekana Mungu akipenda, lakini utegemei. Lakini si vijana tutabaki, tuige mifano yao. Usiweke tena oh, nikafanye kile nikafanye kile. Hapana, tumfuate Kristo bila masharti. Kristo aliyekabidhiwa kazi ya kuita ametupatia fursa. Ametupatia fursa na ataendelea kuwapatia wengine fursa katika kutumikia. Basi tupokee fursa hizo kwa mapendo. Je, wapendwa wangu, wewe unaangukia katika kundi gani kati ya makundi haya matatu? Mfuasi halisi wa Kristo anapewa nafasi ya kuwa nabii wa kweli katika ulimwengu uliojaa changamoto. Achilia mbali makando kando yake yote na kumfuata Kristo, tena bila uoga, bila kusitasita, ingawa anajua wazi mambo hayatakuwa rahisi kabisa. Tutakutana na magumu, tutakutana magumu, lakini pamoja na Kristo tutayashinda magumu yote. Yote huyu hayamsumbui, bali anaweka imani yake na uchaji wake kwa Mungu. Huyo ni nabii wa kweli. Imani yako na uchaji kwa Mungu, ukitumaini Mungu ndiye anayefanya. Wewe wanakutumia kuwajibika, lakini Mungu ndiye mtendaji mkuu ndani mwetu. Imani na uchaji kwa Mungu. Nabii wa kweli anayo fadhila ya unyenyekevu. Fadhila ya unyenyekevu. Anakuwa msikivu kwa sauti ya Mungu na neno la Mungu. Unyenyekevu ndio unatushikisha katika nadhiri yetu ya utii. Fadhila hiyo ni muhimu kuwa nayo ili miaka 75 itukute tena tunalo shirika na shirika limekuwa zaidi. Mtu aliye nabii wa Mungu anajitambua. Anajitambua, mimi ni nani? Nimeitwa kwa lengo gani? Niishi vipi? Na akishajitambua mtu anajikubali hata katika mapungufu yake, anajikubali aweze kuomba msamaha na kujituma kufanya mapenzi ya Mungu tu katika maisha yetu yote. Hayo ndiyo Mungu anataka: kujitambua, kujituma, kuwajibika katika kuyatafuta mapenzi ya Mungu.
Nabii wa kweli ni mtu aliye tayari kufanya atakavyo Mungu kwa ari ya kuishi wito wake na kumheshimu Mungu katika hali zote. Katika kazi utakayofanya, utakayedumu miaka 75 ijayo, fanya ukimtukuza Mungu kazi yoyote. Hata ukimwogesha nguruwe, mwogeshe na huku unaimba sifa za Mungu. Ni wajibu Mungu ametupa. Wajibu Mungu ametupa. Tena fanya kwa furaha. Francisco aliye mdogo alipenda kufanya mambo duni ambayo wengine wakuyafanya, tuyafanye sisi. Lakini wajibu wetu si kuosha nguruwe. Wajibu wetu ni kuokoa roho zetu. Wajibu wetu kuokoa roho za wenzetu. Na wajibu wetu mkubwa zaidi kuonyesha ulimwengu twaweza kuishi mbinguni tukiwa duniani. Hizi ni wajibu tatu za kila mmoja wetu aliye mfuasi wa Mtakatifu Francisco. Sisi tulioitwa na Kristo ametukabidhi kazi za kutenda, na kazi zenyewe ni muhimu kwa kanisa letu. Anakuambia nini? Nimekuita we mwanangu kama Yohane Mbatizaji, ili kuwaita watu watambue purukushani zao, wapate kutubu na kumrudia Mungu. Wajibu wetu sisi wana Jubilei 75 sasa ni kwenda ulimwenguni kote kama Yohane Mbatizaji, kuwaita watu watambue kasoro zao, wamrudie Mungu. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Lakini pia anatuita sisi sote wana upendo kama Simoni wa Kirene, tumsaidie Yesu kubeba msalaba wake. Sisi tunabeba msalaba wa Yesu, tumfariji pale anapoumizwa na dhambi za wengine. Tusije tukawa sehemu ya kumzidishia msalaba, bali kumpunguzia maumivu ya msalaba. Tuwe kama Maria Magdalena na wakina mama wengine. Baada ya Maria Magdalena kutokewa na Yesu siku ya ufufuko, alikwenda akatangaza habari njema, si habari mbaya, habari njema za ufufuko. Sisi basi kwa jubilei tukaizindua kesho, tuanze kwa namna ya pekee kutangaza habari njema. Kila akimsikia sista wa upendo wa Mtakatifu Francisco afanye ishara ya msalaba, kwani anamuona Kristo ndani mwake. Wajibu wetu mkubwa kabisa, sharti pekee analotupa ni kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Na hayo ndiyo aliyoyafanya baba yetu Mtakatifu Francisco, yaani kuleta mapendo wanapochukiana. Kazi ya kwetu ya kwanza kumwiga Baba Francisco, kupatanisha wanapogombana, kuwa vyombo vya amani katika ulimwengu kigeugeu. Ni wajibu wetu msingi, na tuonyeshe ulimwengu kwamba sisi ni watu wa amani. Ili kuweza kutimiza hayo yote, tunaalikwa katika mwaka huu wa maandalizi, mwaka huu wa jubilei, sisi wana wa Mtakatifu Francisco tuwe na sifa alizokuwa nazo baba yetu Mtakatifu Francisco. Francisco alikuwaje? Alikuwa ni mtumishi wa wote. Mtumishi wa wote. Unapopewa fursa ya kuwatumikia wenzako, fanya kwa mapendo na kwa furaha kubwa kabisa. Utakuwa unamwishi Francisco mwenyewe. Tuwe watu wa utulivu, tusikurupuke. Watu watulivu wanaofikiri kabla ya kutenda jambo lolote, wanaofikiri kabla ya kutenda jambo lolote. Tuwe watu wa kiasi, tuwe watu watii kwa Mungu, kwa jirani na kwa wakubwa wengine wote. Tuwe watu watii na watii pia wa dhamiri zetu, kama alivyofanya Francisco. Tuwe watu waadilifu, watu waaminifu kwa maisha ya kiinjili. Kwa namna ya pekee tuwe na uelewano kati yetu sisi kwa sisi na dunia tunakayoitumikia, sisi tukiwa kama chumvi na nuru. Na mwisho tuwe watu wa amani, watu wanaowajibika na kujituma, watu wanaojiepusha na wivu, majivuno, choyo, malimwengu, tabia za masengenyo na malalamiko. Francisco yoyote na awe mtu wa staha, awe mtu wa staha anayependwa na kila atakayekutana naye duniani. Mapungufu haya ndiyo Ayubu anadokeza katika somo la kwanza. Anatuambia tuangalie isije ikawa tunashindana na Mungu. Tuking'ang'ania yale ya kwetu, hatuwezi kushindana na Mungu. Hatutafanikiwa, hatutafanikiwa hata katika mwaka mzima wa jubilei mpaka kilele kama tusipoisikiliza sauti ya Mungu.
Na sauti ya Mungu ikatufanya tukaitika na kugeuza njia zetu na kufuata mapenzi yake na njia zake. Wapendwa, tufanye nini basi ili tuje kufanikiwa katika kumshukuru Mungu katika kilele cha jubilei yetu mwakani tarehe kama ya kesho? Moja, tujitahidi daima mwaka huu kuwa watu wa toba. Watu wa toba. Wafransisko ni watu wa toba. Nasi tuige mfano huo mzuri, tuwe watu wa toba. Tuwe watu wa maisha maisha yetu yote yaongozwe na neno la Mungu. Tung'ang'anie neno la Mungu, tulisome kwa makini, tulitafakari. Tuwe watu wenye maisha yanayowatambua na kuwapokea ndugu wengine tuliopewa kama zawadi. Kila mmoja ni zawadi kwako. Pokea ndugu yako kama zawadi. Usiangalie katoka wapi, huyu ni zawadi. Shirikiana naye, shirikiana naye. Tuwe watu wa kujituma na kuwajibika, tukiepuka nafasi zote za dhambi, dhambi za makusudi tuziepuke. Tutambue kuwa hapa ulimwenguni tunapita. Tumekaa muda wa miaka 75, tutapita, watakuja wengine, watakuja wengine. Hivyo tusing'ang'anie tena malimwengu. Kumbuka daima kuwa shetani yupo kazini, atatujaribu. Tuwe makini kumtazama shetani anakuja katika njia gani, tumpinge kwa nguvu zetu zote, tumpinge, tumpinge, kwa kuwa watu wa sala na watu wa tafakari, kuabudu Ekaristi Takatifu, pale atatupa Kristo mwenyewe njia za kumpinga shetani, na mwisho tutafaulu. Tutasherehekea jubilei yetu, tutakuwa watu wa maana katika kanisa, tutakuwa watu wa maana katika ulimwengu mzima, tutakaotamaniwa na dunia nzima, tukafanye utume kumwendeleza Fransisko. Wapendwa, katika utangulizi huu wa uzinduzi wa mwaka wa jubilei yetu ya Almasi, tumuombe Mungu akabariki maazimio na matamanio yetu yote, matamanio yetu yote. Na daima tumuombe atujalie mioyo ya shukrani kwa yote aliyotuwezesha kuyashuhudia kwa macho yetu kwa miaka hii 75 itakuwa inaisha sasa. Tumuombe atujalie nguvu ya kusonga mbele tukiwa tunamwabudu, tunamtukuza na kutumika kama vyombo vya amani. Amani na salama.
Amani na salama.
Simame na tukiri imani yetu kabla ya maombi. Na sadiki kwa Mungu mmoja
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu wapendwa, na mahali hapa patakatifu hutupatia mahali pa kuishi Katika nyumba mbalimbali tunamoishi, ili sisi watawa tupate mahali pa kuanzia kwenda kuihubiri Injili. Watawa watu ambao tunajitoa kwa Mungu pekee, ili maisha yetu ya sadaka yawe bila doa. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie yale mahitaji mengine na akabariki yote ambayo ameshatupatia. Tumpelekee maombi yetu.
Ukae daima kwetu, karibu kwa maombi yetu, wanashirika wote waweze kukutana na Mungu. E Bwana, wabariki wote wanaokaa humu ili waweze kupata baraka zako. Utuwezeshe wale wote wanaokaa hapa na moyo mzito. E Bwana, tunawashukuru wale wote waliotufadhili kwa kupata nyumba imara na nzuri. Utujalie moyo wa shukrani kwao. Sisi tuyatunze na kuyajali majengo hayo. E Bwana. Tunakushukuru kwa kutupatia viongozi wa shirika walio na moyo wa kutubeba sisi wanashirika kwa jitihada zao za kutupeleka kwenye utakatifu. Mungu awabariki katika kazi zao za kila siku. E Bwana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unatupenda, umetujalia mambo mengi katika maisha yetu, mambo ya kimwili, mambo ya kiroho, tunaona maendeleo tele. Yote haya tunayaleta kwako kama shukrani. Tunakuomba sasa tutakapoanza jubilei yetu, safari hii ya kiroho ya miaka 75 hapo kesho, kandamane nasi, usituache. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, kutokana na mapaji haya unawalisha wanadamu chakula na kwa kuwawisha kwa sakramenti. Tunakuomba tusitindikiwe riziki hizo za mwili na roho zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako, na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
E Mungu kweli umtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha, na mwanao kweli umbarikiwa, yeye aliye katikati yetu, Kila tunapokusanywa na upendo wake, naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu akatatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitwaa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu takaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alishukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunapokutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka, uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako utujaliwe tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake.
E Bwana, ulifanye upya kwa mwanga wa Injili kanisa lako kote duniani. Uliimarishe kifungo cha umoja kati ya waamini na wachungaji wa watu wako, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Agapiti Fidelis Ndorobo na maaskofu wote, ili taifa lako lipate kung'aa kama ishara ya kinabii ya umoja na maafikiano katika ulimwengu huu uliojeruhiwa kwa mafarakano. Kumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliwajua wewe peke yako, uwapokee wafurahie nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha kumaliza maisha hapa duniani tuyafikie makao ya milele, ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi wako na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopole daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kama ishara ya kuelekea kwenye jubilei, tunaposali sala ya imani sasa, tushikane mikono, watatembea pamoja mwaka mzima na siku za usoni. Pe jirani yako kushoto na kulia mkono wako. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi kwa jubilei, kwa ishara ya kuanza upya, kutembea pamoja, tazame ndugu yako machoni, mwambie ndugu, naomba tutembee pamoja, tufanikishe yote. Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ndiye aondoaye dhambi ya ulimwengu, ndiye tunayemuomba asituache, tuandamane naye daima kama wanashirika. Heri yetu sisi tulioalikwa kushiriki karamu itakatifu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Sisi tulioshiriki sakramenti ya umoja na mapendo, tunakuomba rehema yako, utusaidie kuhifadhi maisha yetu na kujenga ufalme wako kwa imani, kwa njia ya kazi ulizotukabidhi tuzifanye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asizi na ya Mtakatifu Yosefu, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kanisani, na hapo ndipo ambapo tunafikia mwisho wa adhimisho la misa takatifu ya kwanza ya maandalizi ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 75 ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Katoliki la Mahenge. Mtazamaji wa TBC1 na mpenzi wa kipindi cha Kutoka Kanisani, kumbuka ya kwamba misa hii imefanyikia katika parokia ya Yesu Mchungaji Mwema Itete, wilaya ya Malinyi, ambako pia ndiko iliko nyumba mama ya shirika la masista wa upendo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia kutoka TBC1.